Nilikutana naye mara ya kwanza mwaka 48 mwezi Desemba, wakati tunafanya mtihani wa kuingilia pale Ndanda Central School. Kwa bahati nzuri tulifanikiwa. Kwa hiyo tarehe mwezi Januari tarehe 49 tukaanza kusoma pale darasa la 5. Tumekwenda moja kwa moja mpaka darasa la 7. Yeye akaamua au baba yake alimtaka awe padre. Kwa hiyo akampeleka seminari Kigonsera. Lakini headmaster alimwambia kama ukishindwa unakaribishwa tena hapa. Kwa hiyo alikwenda Kigonsera mwaka 52, akakaa kule 52, 53, 54, tuseme 53 ile tukamwona mwishoni mwa mwaka anarudi. Vipi? Atoa amenishinda. Kwa hiyo akaja kutujoin tena, tukaingia pamoja darasa la 10 mpaka tumemaliza pale Ndanda darasa la 10, tufanya mtihani wa darasa la 10 wakati wa Standard 10 examination. Kwa bahati nzuri tulifanikiwa wote, tukaongozana kwenda Pugu St Francis College.
Katika nyakati hizo alikuwa na ishara gani za uongozi au nafasi za uongozi ambazo aliwahi kuzishika katika ngazi hiyo ya shule?
Hapana, kwa sababu alikuwa dogo dogo hakuweza kuionyesha, isipokuwa alichoonyesha ni ubongo wa kichwa chake. Alikuwa katika masomo alikuwa anaongoza.
Katika maisha ya masomo, masomo gani hasa aliyokuwa anayamudu zaidi kuanzia hiyo ngazi ya chini mpaka mnakwenda mpaka Pugu? Unaweza ukatupa hiyo angalau simulizi kidogo.
Hesabu alikuwa anazimudu sana, alafu Kiingereza ilikuwa lugha yake, na history alikuwa anaivia vizuri sana, biology, physics na chemistry.
Baada ya kuwa mmemaliza Makerere, kuna wakati ambapo mlipotezana kwa sababu ya harakati tofauti tofauti, ama mliendelea kuwasiliana na akifanya kazi katika nyanja mbalimbali?
Tuliingia kazi mwaka, tulianza kazi mwaka mmoja, mwaka 62 mwezi April. Isipokuwa posting hivyo sasa, yeye alikuwa appointed kama district officer cadet alikuwa anaitwa wakati ule, akawa posted wilaya ya Dodoma. Mimi nilikuwa nimechukua agriculture. Kwa hiyo nikapata kuwa nani afisa kilimo wa wilaya, nikawa posted Masasi. Kwa hiyo tukaachana pale. Alafu baadaye mwaka 63 mimi nilikuwa transfer kuja Dar es Salaam makao makuu. Wakati huo yeye amekwenda Colombia kuchukua ile diploma ya nani ya diplomacy. Sasa aliporudi sasa mimi Dar es Salaam nilikuwa tukakaa nyumba moja hapo Pugu Road. Pale ilipojengwa Tazara ndio ilikuwa tunakaa pale hivi. Hata kuoa by coincidence tukaoa mabinamu. Yesu coincidence ndio mabinamu.
Hamkuipanga, imetokea tu.
Ya, ilitokea kwa sababu mimi nilipata mchumba wangu, aliporudi Colombia nikamkaribisha, nikamintroduce kwa ile binamu yake yule rafiki yangu. Akampenda, basi tukaendelea.
Wakati wa anaelekea kwenye siasa sasa kugombea urais, alikushirikisha?
Nilikuwa namuuliza vipi ngoma hii, alikuwa ajibu. Sasa siku moja alikuwa pale CVU, alikuwa Upanga, akaniita nyumbani kwake, akaniambia Philip, kwa muda mrefu ulikuwa unaniuliza. Alikuwa pale CVU, muda mrefu ulikuwa unaniuliza. Ilikuwa usiku ya saa 5 hivi aliponiita nyumbani kwake pale. Akaniambia sasa nataka kueleza kwamba sasa nimeamua kwamba nitagombea urais.
Ulimwambia nini?
Nilimpongeza, nikamwambia basi tuko pamoja na wewe. Kweli nimekosa rafiki sana, na mimi tulikuwa na Sunday lunches baada ya kustaafu wote tulikuwa tunakutana every Sunday for lunch. So those Sunday lunches are no more.